Husband wants to kill me.
Jioni hii hapa kuna video ambayo Kajala ameshare na sisi moja kwa moja kupitia mtandao wa Snapchat, na watu wengi wanasema Kajala, mbona umetutisha? Unajua, ukitazama vizuri kabisa hii video kwa juu juu unahisi labda pengine Kajala amepigwa vibaya mno, ameumia na vitu kama hivyo. Na unajua sasa hivi kuna posti mbalimbali ambazo Kajala amekuwa akiziposti kupitia Instagram akielezea namna gani ambavyo anapitia maumivu katika mahusiano yake ya kimapenzi, na watu wengi wanasema Kajala, this time umri wako umekwenda sana, hivyo itabidi utulie na mwanaume mmoja na mwanaume ambaye pengine hamjapishana sana umri, kwa sababu Kajala inaonekana kabisa kwamba sasa hivi ana date na kijana ambaye yuko chini ya umri wa miaka 40. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa video ambayo Kajala ametupostia leo kupitia Snapchat, na ukitazama vizuri sura yake Kajala ni kama amepigwa sana na rangi nyekundu na vitu kama hivyo, lakini pia hadi kifuani hapo ni kama amevimba hivi. Sasa moja kwa moja Watanzania wakawa wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, lakini baadaye Kajala ameonekana kumbe alikuwa location na rasmi kabisa sasa hivi Kajala ameingia kwenye uigizaji. Unajua, kwa Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali wa Kajala ambao wanamjua zamani kabisa, Kajala alikuwa ni mwigizaji mzuri sana, lakini sasa hivi kidogo ni kama amepunguza na hatujamuona Kajala kwenye ishu nzima za kuigiza na vitu kama hivyo. Sasa this time amerudi na mpya kabisa, na hii hapa video pengine itaweza kutoka hivi karibuni. Hii hapa video inamuonesha Kajala akiwa behind the scene, namna ambavyo anarekodi. Hapa ameigiza kwamba yeye na mpenzi wake wapo katika marumbano makubwa sana, huyu mpenzi wake anamchapa kibao hapa na vitu kama hivyo. Sasa hilo ndilo jambo ambalo Kajala ametupostia sasa hivi. Hivyo kwa mashabiki wengi wa Kajala wakae mkao wa kula kwamba Kajala sasa hivi anarudi rasmi kabisa kwenye ishu nzima ya uigizaji, na leo ametupa kionjo tu namna ambavyo movie yake hiyo ambayo anaandaa hivi karibuni itaweza kuwa namna hii hapo, kwamba anateseka mwenye mahusiano ya kimapenzi. Ndio maana hivi karibuni labda pengine Kajala amekuwa ni mtu ambaye anatuelezea namna gani ambavyo anaumizwa na mpenzi wake wa sasa hivi na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia kwamba umefurahi kiasi gani baada ya kusikia kwamba Kajala sasa hivi ameingia rasmi kabisa kwenye movie na uigizaji. Na hapa anaongea lugha ya Kiingereza tu. Sasa sijajua kwamba yuko China bado hadi sasa hivi au yuko Nigeria. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Mimi pia nafurahi sana kuona kwamba Kajala sasa hivi ametafuta kazi nzuri ya kufanya, kwa sababu Tanzania bwana walikuwa wanaongea kwamba Kajala sasa hivi hana kazi, sijui anatoa wapi pesa na ishu kama hizo, lakini ndo hivyo tumepata kuona kwamba Kajala rasmi kabisa amerudi kwenye fani ya uigizaji. Bana, nikushukuru sana mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.